Gwiji wa soka duniani Cristiano Ronaldo, mmoja wa wanariadha tajiri zaidi duniani, ameonyesha ndege yake mpya ya kibinafsi yenye thamani ya dola milioni 73. Ndege hii ya Gulfstream G650 inajulikana kwa muundo wake wa kifahari, kasi yake ya kipekee na umbali wa safari wa maili 7500 baharini, na inachukuliwa kama moja ya ndege za kibinafsi za kasi zaidi duniani. Ndege ya Ronaldo ina kibanda chenye sehemu tatu tofauti za kuishi na ina uwezo wa kubeba abiria 19. Muundo wake wa ndani umejengwa kwa ufanisi wa juu, ikitoa faraja ya kipekee kwa abiria wake. Kwa upande wa nje, ndege hii ina mwili wa metal yenye rangi ya kung'aa na alama za majina yake CR7 pamoja na picha ya sherehe maarufu ya kutia saini ya Ronaldo. Kabla ya ndege hii, Ronaldo alimiliki ndege ya Gulfstream G200 ambayo aliiuza ili kununua Gulfstream G650 ambayo ni ya kisasa zaidi. Ndege hii mpya ni sehemu ya mtindo wa Ronaldo wa kuwekeza katika vitu vya kifahari na vya kipekee. Ronaldo ambaye sasa anachezea klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia aliongoza orodha ya wanariadha waliolipwa zaidi kwa mwaka 2024 kwa pato la jumla la dola milioni 260. Hii ni pamoja na mshahara wake wa dola milioni 200 kutoka kwa Al Nassr na dola milioni 60 zinazotokana na matangazo na bidhaa zake za CR7 ambazo zinajumuisha mavazi, vifaa, hoteli na mazoezi. Ronaldo pia ni mtu anayefuatiliwa zaidi kwenye Instagram akiwa na wafuasi milioni 645. Anapata mamilioni ya dola kwa kila chapisho analolifadhili. Pamoja na umaarufu wake, Ronaldo pia amekuwa kiungo muhimu katika kukuza jina la Saudi Arabia kimataifa, hasa kupitia shughuli zake za ushirikiano na klabu ya Al Nassr. Uwepo wake kwenye mitandao ya kijamii na mafanikio yake katika soka umemfanya kuwa kielelezo cha mafanikio na utajiri. Ndege hii mpya Ronaldo si tu ishara ya mafanikio yake katika uwanja wa soka, bali pia ni uthibitisho wa maisha yake ya kifahari na mtindo wa maisha wa mchezaji ambaye ameweza kutimiza malengo yake ya kiuchumi na kijamii.